Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli tukufu pendwa kabisa ya Alhidaya, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitazungumza faida miongoni mwa faida za dua mbalimbali ambazo kwamba leo watu wengi ndio ghera yao. Maana watu maswali mengi hawaulizi maswali ya dini, wanauliza dunia tu, lakini kwa sababu ya kutaka kujisaidia na hiyo akhera, lazima upitie dua mbalimbali kwa sababu ya kuondosha matatizo. Miongoni mwa matatizo hayo pia ni ufakiri. Kwa hiyo leo nitazungumzia kuhusiana na siri moja. Atahadathu fi sirri al-Fatiha wal-Fathi wal-Fatihi wal-Fatahi. Hebu ndugu mtazamaji na msomaji nifuatilie vizuri. Nitazungumzia kuhusiana na sirru al-Fatiha wal-Fathi wal-Fatihi wal-Fatahi. Na wasomaji kwa kweli katika hili wataona raha sana. Nini maana yake? Nitazungumzia kuhusiana na siri ya Fatiha, yani siri ya suratul Fatiha, halafu wal-Fatihi na siri ya suratul Fatihi, halafu wal-Fatihi Fatihi nitazungumzia siri ya swala moja inaitwa swalatul Fatihi, swalatul Fatihi. Allahumma salli ala Muhammad, al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wan nasir al-haqq bil haqq. Wanasema hiyo inaitwa swalatul Fatihi. Wal Fatahi, na vile vile nitazungumzia jina la Mwenyezi Mungu linalosema al-Fatahi, al-Fatahu, al-Fatahu. Kwa hiyo nitazungumzia vitu hivyo vinne. Fi sirri al-Fatiha wal-Fathi wal-Fatihi wal-Fatahi. Siri ya surati al-Fatiha na siri ya surati al-Fath na siri ya swalatul Fatih na siri ya jina la Mwenyezi Mungu linalogutiwa al-Fatahi. Haya, kazi yake ni nini? Hivi vitu vinne wanasema hiya lifatiha abwabil arzaq. Ni kwa sababu ya kutaka kufungua milango ya riziki. Waliman yuridu mablaghan kabira min almal, anayetaka marundo makubwa ya mali imjie haraka. Lakini vile vile dua hii inanufaisha kuhusiana na kuondosha jamiul amrad, maradhi mbalimbali, maradhi makubwa. Lakini wafathi jamii abwabil mughlaqat, kufungua milango yote iliyofungwa. Kwa hiyo wanantakilu sawiyan ala barakatillah, tunahama sasa twende kwenye kaifiyatul amali biha, namna ya kuweza kuitumia siri hii. Anasema kwanza utaanza na yaumul ahad, siku ya Jumapili. Bilistighfar, utaanza istighfar 70 mara, astaghfirullah alladhi biyadihi mafatihul umur wa atubu ilayh. Ya istighfari yake yenyewe ina mtindo huu, inasoma kwa mtindo huu: astaghfirullah alladhi biyadihi mafatihul umur wa atubu ilayh, astaghfirullah alladhi biyadihi mafatihul umur wa atubu ilayh 70 mara. Utaisoma istighfar hiyo mara 70. Halafu thumma taqra'u al-Fatiha 70 mara, kisha utaisoma suratul Fatiha mara 70. Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, mara 70. Thumma taqra'u suratal Fath, kisha utasoma suratul Fath nayo 3 marat, mara tatu. Halafu baada hapo anasema thumma taqra isma Allahi al-Fattah, kisha utasoma jina la Mwenyezi Mungu Al-Fattah.
Alfatah yani mwenye kufungua, Alfatahu lakini utaanza kwa ya unida, ya Fatahu ya Fatahu ya Fatah ya Fatah. Mara ngapi? 489, mara 489. Baada hapo, thumma taqra'u salata alfatihi, kisha utasoma salatu alfatihi ile Allahumma salli Muhammad alfatih lima ughliq. Kwa wasomi wanajua. Sasa kama ndugu yangu sasa huijua hiyo salatu alfatihi, inabidi tuwasiliane sasa tuweze kukusomea kama uko Marekani, uko South Africa, uko katika nchi mbalimbali au katika hapa Tanzania tu katika mikoa mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya hujui kusoma swalatul Fatihi, swala ya kufungua hiyo ya ufunguzi huijui. Hapo ndio sasa itabidi tuwasiliane. Baada ya hapo vitu vinne tayari hivi sasa, ndiye anasema thumma taqra salata al-Fatih, kisha utasoma salatul Fatihi, na baada ya hapo thumma taqra hadha dua, utasoma dua hii saba marati, mara saba. Inasemaje? Allahumma ya fattahu ya fatiha almaghaliqi bimiftahi qudratika wa muyassira alumur bimiftahi rahmatika waqadhi alhajat, na mwenye kukidhi haja. Unaona bwana bimiftahi iradatika iftah li abwaba alkhairi kulliha ya man biyadihi miftahi alkhair, Allahumma iftah li kadha. Sasa hapa unasema Mwenyezi Mungu nifungulie jambo kadha, kama sasa ni biashara zimefunga, kama ni mwili uliofunga, kama ni mali unaomba, kama ni jambo lote, basi hapo unataja haja yako, basi itakuwa ni yenye kukidhiwa. Ndugu zangu, hii ni katika dua kubwa. Kuna dua ambazo ukiomba leo leo inajibiwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu, ijapokuwa dua inategemea na muombaji, maana kama una madhambi mengi ndugu mtazamaji, katika sababu za kutokujibiwa dua ni kuwa na madhambi mengi. Ndio maana kama unajiona hujiamini, itabidi utafute watu walio karibu na Mwenyezi Mungu akuombee. Ud'u llaha bialsinati la ta'si llah, Mtume anasema muombe Mwenyezi Mungu kupitia ndimi zisizomwasi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni dua kubwa sana ambao hawawezi tutawasiliana kwa namba ya 06 20 85 15 65. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wa ila liqa.